Everlasting Father, you are great God and there is no other God like you. Tunaomba Mfalme usitupite. Unapozuru wengine tukumbuke. Kumbuka familia hii. They have come here to be prayed for, O King of Glory. Jehovah, you know the pain they are experiencing during this time of sorrow. Redeemer, we are calling upon you for strength. In the mighty name of Jesus Christ. Lord, we pray that you may comfort them. You are a great God who is a comforter. Dear Lord, at this time of pain, we pray, Jehovah God, that you may raise them, Father. You know, Jehovah, this entire family. Jehovah, they are calling upon you for help. Lord, you are promising us, oh God, in book of Isaiah 41 verse 10, that you'll be available for your people. Dear Lord, be available and give them what they need in the mighty name of Jesus Christ. Jehovah, you are great God. We come against the spirit of premature death in the mighty name of Jesus Christ. Lord, we pray that you may cover this family with the blood of Jesus Christ. You are wonderful God. There is no other God like you. We come against any plans of the evil in the mighty name of Jesus Christ, oh God. Father, Lord, you are mighty. There is no other God like you. Remember the parent. Remember the family of Mwirigi. Remember the relatives. Dear Lord, we declare that God, you may support them, oh God. The support they were receiving from Sergeant Mwirigi, Redeemer, you may provide unto them. You have many ways of doing things. Let it happen to them, oh God, in the mighty name of Jesus Christ. Jehovah, twasema ni asanti. Wewe ndiye mfalme mkuu na hakuna Mungu kama wewe. Zidi kukumbuka hii familia, wainue Jehova, hata wakiwa na uchungu, wamalizie uchungu, maana wewe ni mfalme na hakuna Mungu kama wewe. Tunaambia shetani jambo moja, hana uwezo kwa hii familia. Katika jina la Yesu Kristo, tunakataa roho wa kifo, tunakataa roho wa magonjwa katika jina la Yesu Kristo. Wewe ni mfalme mwema na hakuna Mungu kama wewe. Lord, I also pray for each and every person who is here. You know we are passing through many things. God, we are calling upon your help in the mighty name of Jesus. Watu wako kuna mambo mengi wanapitia, na waombea nguvu katika jina la Yesu, na waombea kuinuliwa na wewe, maana wewe ndiye mfalme mkuu na hakuna Mungu kama wewe. Tunasema Jehova ni asanti, ni asanti Mungu wa Israeli. Tuomba haya tukiamini umetujibu, na ni katika jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini. Amen. Tunaendelea na maombi. Please, family musiketi. Family musiketi.
Hebu tuendelee kuomba. Mtakatifu Mwenyezi Mungu wa Mungu Baba wa mbinguni, muumba wa vitu vyote tunavyoviona na tusivyoviona kwa macho yetu, tunakushukuru sana Bwana kwa sababu inakupendeza kumleta mwanadamu katika ulimwengu huu na unatupatia nafasi ya kukutumikia katika njia tofauti tofauti. Bwana, tunakushukuru kwa sababu ya Mwirigi ulimleta duniani hii Mwenyezi Mungu, na ukampa kazi ambayo ametekeleza vyema kama tunavyosoma na kusikia.
Na sasa Bwana imekupendeza kumchukua, na kwa sababu sisi sote ni mali yako, tunasema ni asante kwa sababu umetenda linalofaa machoni mwako. Walakini tunatambua kwamba kuna mtu ambaye amewachwa na mtoto wake, kunao amewachwa na ndugu, kunao amewachwa na mfanyikazi pamoja nao, na wengine jinsi ambavyo walikuwa wamehusiana nao Bwana, hawa ndio tunainua kwako kwa sababu wana huzuni mwingi. Tunakuomba Mwenyezi Mungu wakaribie sana wakati wa huzuni, waondolee wingu la simanzi, uangazie nuru ya uso wako. Wasione kifo mbele, waone uhai. Wasione giza, waone nuru yako. Wasione kushindwa, waone ushindi Bwana, kwa sababu wewe ni Mungu mshindani. Nakuomba ukaribie sana sasa wakati huu Bwana, uwafariji mioyo yao, uwaguze pale maneno yetu haiwezi kuwaguza, uwaguze pale hata maombi yetu haiwezi kufika Bwana, uwaguze, uwatie nguvu ya kuendelea. Tunakuomba uwatulize mioyo yao na uwe rafiki wa karibu wakati wote, na jina lako lipate kutukuzwa. Katika jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu tumeomba na kushukuru. Amen.
Asante sana. Naomba tuketi just for a few minutes.
We can give a clap to mchungaji one. Asante sana mchungaji, Mungu akubariki sana. Twashukuru kwa sababu ya wema na fadhili za Mwenyezi Mungu. Sasa mahali tumefika, tunajua ya kwamba kuna wengi ambao walitarajia sana kuwa pamoja nasi kwa hizo siku ambazo zimepita na hawakuweza. Kwa hivyo tunatoa matoleo, na hii matoleo yote ambayo tutatoa katika kikao hiki sio ya mchungaji, ni ya kupeleka kwa familia. Kwa hivyo tafadhali, chochote ambacho umebakisha, pengine pia ulidhani ndicho unaweza kusaidia familia nacho, unatoa. Ni sadaka, lakini ni ya kusaidia familia. Mmeona tayari kuna watoto ambao wamebaki, kuna mama, wote. Ndio maana tunatoa shukrani zetu kwa Mwenyezi Mungu tukisema pole kwa familia. Kwa hivyo naomba deacons ambao wako area
Kiasi.
na namba tafadhali Bwana Kenoti ya familia ambayo ina namba hiyo. Bwana u sehemu yangu. Saidia kwa matoleo wakuje. Naomba sasa tupewe vote of thanks kwa sababu kutoka hapa tuta proceed huko kwingine. Kwa hivyo Karen, for vote of thanks, alafu tunaendelea tu.
Rĩrĩa matũnja thĩ ngũrũ jagatunogia ngoro mwendani wa wega bunde hagatwa inya yawe kinya tũgatũngania thĩ tũgĩcwaga mũteithia tũtikomba kuona bũngĩ mũguanene na Yesu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena. Kandauga kambine karwimbo kau mbone kana nkomba inya kuonania kuomba ku give the vote of thanks. Uni kwaria ndungi mbere yenu mbitagwa Karen Mwendwa wa Karia.
Na ni mbonoki, Jesu ni mwonokia wa nkoro yakwa. So allow me to give a vote of thanks on behalf of our family. So on behalf of our uncle Joseph and Rose, tumwitaga mom. So on behalf of this family and our entire Kiumba family, I want to express our heartfelt gratitude for the love and support you have shown us during this painful season as we lay to rest our beloved cousin, Sergeant Frank Mwirigi. First, we want to thank God for carrying us through. Even in our sorrow, His grace has sustained us. To the Ministry of Defense and his fellow officers, thank you for honoring him in such a dignified and respectful manner. Your presence today and throughout this journey has reminded us how deeply he was valued, not only by our family, but also by the nation he served with commitment and courage. To our relatives, friends, neighbors, church members, and the entire community, community yonthe ya Mweru, achore betu, antu ba kanisa ya Machegene na other churches around us, nitukuga ni bwega muno nontu bwa gutwonia wendo bubwingi, gwita kuriungira mam na uncle na aria Akigene, for your love, for your visit, for everything. Nitukuga ni bwega. There's a team called Team Mweru. We have representatives here. Our team is led by our able retired Major General Kiugo, and this team has really passed their messages of condolences in our group, because we have a very big team for the people that come from this area. And also they have give the family a lot of, actually the biggest support was from Team Mweru. So I'm here as a member of Team Mweru also to say thank you for the support and the love. So to the clergy and everyone who has helped make this service meaningful, we are grateful for the spiritual strength and comfort you have given us. To those who contributed in any way, whether through planning, ntiumba kugweta antu bonthe, antu babaingi bari involved in planning, baria baejene mbeca ciao, baria bakuruga, baria bakubangania transport, na mantu jonthe jaria jakarikite ntuku ya narua, I say thank you on behalf of the family. Mwathani abutharime na abuthithie mantu jamega, na twenderee kwenda Mwathani, na twenderee gukara ndene yawe, na tumenye niwe gicitho gietu, na niwe kimatiko gietu, na nikio tumi ndaina rwimbo ruu ndauga riria mantu ja nthiguru jagatunogia nkoro, tumenye nandi mwejani wa inya yonthe ari akui na bautwi. So as a family, we are humbled beyond words. Your support has reminded us that though we are grieving, we are not alone. May God bless you all abundantly. Thank you so much. Amen.
Okay, for offering, number 0725 595 403. 0725 595 403. Doreen Kiende Kiremi. Uu niu rikaumira. Nirudie tena, 0725 595 403. Doreen Kiende Kiremi. Bwana Yesu asifiwe. Ndenda gutariria uria tugeeta twauma aja, ama nataka kuelekeza venye tutaenda tukitoka mahali hapa, maana tumefika na twarikia aja, turita kuria biakuria. Ni tontu nja na aria turi, parking ni nini, na bantu bariendekana babakai. Baria bageta na aria ni family aki, kanisa, wachungaji na elders, na Fraternity ya KDF. Bau akibo bakomba ukinya naria na ngari itiona parking naria. Kwou au tukajibanga. Ama nimesema hivi, tumepikia mahali hapa, chakula yote kiko hapa na kila mtu atakulia hapa. Wenye tunaenda kule nyumbani ni familia, immediate family, KDF fraternity na clergy, wachungaji na elders, ndio tutaenda pale. Au watu wengine wote tafadhali na waomba, tutabaki mahali hapa, tutapewa chakula mahali hapa, maana hatutaweza kutoshea pale kwa mboma. Tukweleana ugu antu betu ii kwou irio immediately tugita gwika mwiri na aria irio birinenkanirwa aja turi. Thank you. Mwathani abutharime. Thank you so much. At least sasa tunajua kuna wenye wanabaki, alafu tukimbie huko kwa sababu ya majeshi. Unite them more, give them peace, protect them all the time, and give them your peace that surpasses all human understanding. We pray the Lord, you're going to bless even those who have been supporting us from all corners of the country. May you continue to bless them. In Jesus' name we pray and believe. Amen.
Thank you. Praise the Lord. I'm back again. Na niko na announcement I want to make. Na nikimake hii announcement ningeomba the burial party to prepare so that from here tunaelekea. Bado tuko kwa ibada mpaka tumalize kuzika pale nyumbani. Unajua wakati nimeingia pale kwa hii njia nilikuwa nimeelezwa na mchungaji namna nitafika hapa, na nikakuta kumbe hapa mmebarikiwa sana, mashamba mazuri. Tukiangalia hii mti iko na matunda, watu wanapiga risasi 21, na si vizuri mtoto aanze kustuka kwa tumbo, si ni kweli? Maana nimeona mko na afya nzuri na ni vizuri sana. Sasa kwa wale tutaenda na wao kule, ni vizuri tujue hivyo, tupatie askari tu space mzuri ili tufanye our final respect to one of us, na itakuwa mzuri sana. Nimepata kuna wale watabaki hapa na kuna wale wataenda huko. Kwa wale wako na magari, nimepata kusikia hakuna nafasi. That means kuna njia ya kuwalk. Si ni kweli? Thank you for that. Kuna nini? Sir, thank you very much.
Jared, ni kama live stream itabaki hapa. Kuja kuja. Itabaki hapa. Nichukue kamera ya picha na ya video. Poa. Kabisa naona business imekuwa kabisa mpaka tunakuja huku kabisa. Hata pako umenona kabisa. Ah, nashukuru Mungu for your life. Asante. May God
Mlishafanya mambo jana.
Pole pole. Haya, haya.
Elewa.
Mimi ndimi ufufuo na uhai. Anayeniamini mimi, hata kama anakufa, ataishi. Na kila anayeishi na kuniamini mimi hatakufa kamwe. Mwenyezi Mungu amenipa, Mwenyezi Mungu amechukua. Litukuzwe jina lake Mwenyezi Mungu. Najua wazi mkombozi wangu anaishi, mwishowe yeye atanipa haki yangu hapa hapa duniani, na baada ya ngozi yangu kuharibiwa hivyo, nitamwona Mungu kwa macho yangu mwenyewe. Mimi mwenyewe nitakutana naye, mimi mwenyewe na si mwingine nitamuona kwa macho. Na tuombe. Bwana wetu Yesu Kristo, kwa kuwamo kwako kaburini, umefanya makaburi yote ya mwamini kuwa matakatifu. Twaomba mwili wa Franklin Mwirigi ulale ardhini kwa amani na afufuke pamoja nawe kupitia kwa nguvu za Roho Mtakatifu. Amen.
Standing loud. Up. Up. Present. Fire. Rest. Up. Present. Fire. Rest. Up. Present. Fire. Rest and make safe. Shoulders up. Shoulders up. Firing party will unfix bayonet. Unfix. Bayonet. Firing party turn.
Tuendelee kwa maombi. Bwana uturehemu. Kristo uturehemu. Kutoka mbinguni ikisema, andika, heri watu ambao tangu sasa wanakufa wakiwa wameungana na Bwana. Naye Roho asema, naam, watapumzika kutoka taabu zao, maana matunda ya jasho lao yatawafuata. Hivyo basi tukimwamini Mungu atupaye neema bila kiasi na thawabu ya utakatifu kupitia kwake yeye Yesu Kristo, twakabidhi roho ya Sergeant Franklin Mwirigi aliyetuacha katika mikono yake ya milele ili amchukue nasi. Ningeomba wakati huu wachungaji waweze kupewa mchanga. Najua wachungaji walikuwa wengi, wanaweza wengine wataweka baadaye. Narudisha mwili wake ardhini, udongo kwa udongo, majivu kwa majivu na mavumbi kwa mavumbi. Naomba waweze kurudi nyuma, wa create nafasi. Naomba familia wakuje wapewe mchanga, wasimame hapo hapa. Mom, Dad, the family of the late Sergeant Mwirigi. Tumekamata sisi wote tukaribie ili tuweze kurusha hapa ndani, tukaribie. Kuna sister naona apewe hapo, thank you. Tunarudisha mwili wake ardhini, sisi kidogo kidogo mara tatu. Udongo kwa udongo tumwage kidogo, majivu kwa majivu kidogo tena, mavumbi kwa mavumbi yote sasa. Asante. May God bless you. Turudi mahali tulikuwa. Asante. Asante. Ningeomba hii iweze kwa wale wote waliokombolewa na Mungu, tumaini letu ni ufufuo wa milele kupitia Yesu Kristo Bwana wetu, atakayegeuza mwili wetu usiodumu ili uweze kufufuliwa kama mwili wake mtakatifu, kulingana na uwezo wake mkuu aliyoutumia kwa Kristo alipomfufua kutoka kwa wafu na akamketisha mkono wa kuume juu ya amri zote na mamlaka, uwezo na milki milele na milele. Sisi wote tuseme amen.
Firing party, shoulders up. Present up.
Party, stand at ease. Firing party, right turn. By the right, quick march. Party, chin. Turning, right and left turn. By the front, quick march.
Thank you. Thank you. Wakati huu ni wakati wa kuweka maua. Wakati huu ni wakati wa kuweka maua, na maua ya kwanza ni ya mkuu wa majeshi wa nchi kavu. Asante sana sana. Maua ya pili ni ya mkuu wa kikosi maalum. Maua ya pili ni ya mkuu wa kikosi maalum. Na ya tatu ni ya familia ya the late Sergeant Franklin Mwirigi, the family. Kujeni tu vile mlikuwa pale mkikuja, kujeni tu, brother, sisters, parents, watoto. Thank you. Kujeni muwekelee hapa. Asanteni sana. Asante sana. Baada ya kuweka maua, nilikuwa nimerequest rafiki yangu, bado drill ziko, tutasaidiana. Mahali utachukua vizuri ni pale, unaona pale pale, utachukua vizuri sana. Hapo iko sawa kabisa. Baada ya kuweka maua, naomba askari wote wa Kenya Defence Forces, Kenya National Police, Prison waingie kwa laini moja in order of seniority, tukiongozwa na wale wamekuwa kwa burial party wafuate thereafter. Lakini wakubwa wetu wale wako hapa, there is officers, senior officers watatuongoza na itakuwa mzuri. Karibuni sana.
Ndiyo maana wako mbele ya kiti cha enzi cha Mungu kumtumikia Mungu mchana na usiku katika hekalu lake. Naye aketie juu ya kiti cha enzi atatandaza hema lake juu yao kuwalinda. Hawataona tena njaa wala kiu, jua wala joto kali halitawachoma tena, kwa sababu mwanakondoo aliye katikati ya kiti cha enzi atakuwa mchungaji wao, naye atawaongoza kwenye chemchemi za maji ya uhai. Naye Mungu atayafuta machozi yote machoni wetu. Alivyotufundisha, tuna ujasiri kuomba. Sisi wote pamoja tuombe sala ya Bwana.
Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo chakula chetu cha kila siku, utusamehe makosa yetu kama nasi tunavyowasamehe waliotukosea, usitutie katika majaribu, lakini utuokoe na yule mwovu, kwa kuwa ufalme, nguvu na utukufu ni vyako sasa hata milele. Amen. Wakati huu ni wakati nao wa kuweka mchanga wote hapa, nikiuliza watu wa hapa wakuje, relative wote sasa mkuje, ili baadaye nitapatia mchungaji wa hapa aweze kupanda msalaba. Karibuni sana, karibuni. Anyone can come. Tuko na vitu za kuweka mchanga. Feel free, come now.
Rafiki yangu wewe, katika safari yangu nitatembea na wewe, pamoja na wewe, pamoja na wewe, katika safari yangu nitatembea na wewe. Maria sikutaka ili niheshimiwe na yanikute mashaka, sawa sawa na wewe, pamoja na wewe, pamoja na wewe, katika safari yangu nitatembea na wewe, niongoze safari, mbele unichukue, lango la mbinguni, niingie na wewe, pamoja na wewe, Pamoja na wewe.
Nimaliza? Hello? Hello?
Safari yangu nitatembea na wewe, pamoja na wewe, pamoja na wewe, katika safari yangu nitatembea na wewe.
Ume live? Sawa, unaweza kuna package. Sawa sawa.
Elders, elders.
Elders, katika jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Thank you so much. Bwana Yesu asifiwe. Kufika hapo tu hapo, tunataka kusema asante sana kwa vile tumeweza kufanya kazi hii kwa urahisi na uangalifu. Mungu awabariki. Na sasa naomba tu wenye wako karibu wananisikia, tunataka kuomba.
Before tuombe, naona mnataka kupanda maua, ngojeni kidogo, just a minute. Just a minute, a minute, a minute. Naomba hiyo maua iko hapa kwanza iwekelewe hapa. Kuna hiyo maua
Kuna ya msalaba, ya msalaba kwanza.
Iweke hii hiyo maua tatu. Kuna maua ingine ikuje ya kanisa na hapo.
Leta hiyo.
Hii tutapanda baadaye. Ngojeni kidogo.
Ngoja, ngoja.
Kwanda maua mwambe kurungamiki.
Thank you.
Yes.
Mchungaji na elders wawekelee hiyo.
Hiyo ya msalaba tuweke pamoja.
Thank you. Thank you. Hizi zingine tulikuwa tumeweka na KDF na family. Tuweke hapo. Yes. Parents wako wapi? Parents.
Wazazi.
Wakuja wawekelee maua. Hiyo iwekwe hapo, ilikuwa ya KDF na familia waliweka.
Waliweka yao. Sasa watoto.
Watoto wakuje. Watoto huyu mmoja waweke ili tumaliziwe kwa maombi ya mwisho, tukiendelea kupanda hiyo ingine tuko nayo. Nani mwingine MC wa hapo? Nani mwingine alikuwa anapanda anaweka?
Wazazi.
Wazazi wako hapa? Mama wako hapa. Brothers pia waungane na mama na sisters.
Brothers and sisters waungane na mama.
Yes.
Waungane na mama.
Waweke pale.
Cousins.
Very good.
Cousins.
Cousins wako?
Cousins wote.
Thank you, Mom. Thank you, and sister. Thank you. Team. Cousins. Cousins. Hawa wana represent cousins. Thank you, tunaweza weka. Thank you. Asante sana. Thank you very much. Asante. Tupange vizuri, tukae vizuri. Ndio picha zinapigwa hiyo ingine kazi nisongesha kidogo. Iende hapo tu. Hapa ndani kidogo ndani. Thank you. Thank you. Asante sana. Thank you very much. Tutaombewa, then hao wengine wataendelea kupanda.
Wachungaji pamoja tunainua mikono popote tulipo. Baba mwega na mutugi, nitugucokeria nkatho nontu bwa kagita gaka wekarania nati magita monthe maria turai gikaroni giki. Twaromba kitharimo giaku Mwathani kijure nkoro cietu ona miiri yetu, kenda twikarage tukumenyete magita jonthe, niuntu uri Ngai uria utunengagira inya. Twaromba utunengere thaa cia rugendo kuuma gikaroni giki mwanka kuria kunthe tugeta, kenda witania amwe nati, ugitunenkagira thiri, ugigutugwatagira nagwe uri ndereba wetu, na nikenda Baba tukinye kuria kunthe tukwenda gwita turithiria ni tontu gwe uri Ngai uria mwega. Twaromba kitharimo giaku riu gitwikaragie ndene ya riitwa ria Murungu Baba, Mutana na Kirundu Mutheru. Asanteni sana, na mkienda msalimiane mahali mtafika na mpate wengine. Mungu awabariki.
Okay, o ja uria tuugire. Na ni tugutumiria antu betu ati biakuria tuugire biri o naria kambine ya Cibu. Kwou twiteni nao nikenda tukaria biakuria. Tafadhali tuneni mwanka kambine ya Cibu.